Well, naamini leo utakuwa uko poa sana na umeamka fresh. Mwenyezi Mungu ameifanya siku yako kuwa bora zaidi. Tanasha Donna bwana, mambo yake si kitoto, ameendelea kuwa na furaha sana, lakini kubwa ama zuri ambalo yeye amelifanya, ukiachana na maneno ya wanazengwe kwamba bidada sasa hivi inaonekana kama ameamua kuwa mbali kabisa na Platnumz Diamond au vipi bwana. Lakini pia unajua Tanasha Donna tangu ameondoka hapa nchini Tanzania na kurudi kwao kule nchini Kenya, kumekuwa na maneno mengi sana kwa bidada huyu, na unajua pia ni moja kati ya wanawake ambao wana date na Diamond Platnumz, lakini kikubwa ambacho anajitofautisha na wanawake wengine ambao wamewahi kupata bahati ya kuzaa na Diamond Platnumz ni kwamba yeye yuko busy sana na shughuli zake za kimuziki, na ni moja kati ya wanawake ambao wametoka na Diamond Platnumz lakini pia wanajihusisha na muziki. Na unafahamu moja kati ya kitu kizuri ambacho anakifanya Diamond Platnumz basi ni kuhakikisha muziki wa Tanzania unafika mbali. Mimi naamini unaenjoy sana kusikiliza muziki mzuri wa Tanasha Donna. Moja kati ya song lake kali ni Gere ambayo aliifanya vizuri kabisa na Diamond Platnumz. Sasa Tanasha alichokifanya, ameamua kuposti video kwa wale wambea ama wanafiki ambao juzi kati pia niliona kuna watu wanaongea kwamba sasa hivi ni kama bidada amemind hivi, alafu hayupo karibu kihivyo na mwanae ambaye ni Nasib JR, kwa sababu kuna vitu vimetokea kati yake yeye na Diamond Platnumz, na hii ni baada ya Platnumz mwenyewe kuonyesha siku ile usiku, kama utakumbuka, Diamond Platnumz baada ya kwenda nchini Kenya kufanya show na kurudi usiku. Sasa kulikuwa na maneno kwamba Tanasha alijisikia vibaya sana licha ya kwamba alimsifia Diamond Platnumz kwamba ni baba bora, lakini kitendo cha jamaa kuondoka ule usiku na kurudi nchini Tanzania kama bidada hakukipenda hivi. Sasa hayo hayakuwa ni maneno ya Tanasha, ilikuwa ni maneno baadhi ya watu, na unajua maneno ya mitandaoni yamekuwa yanawagombanisha sana hawa celebrities, kwa sababu moja kati ya kauli ambayo Diamond Platnumz pia aliongea ni kwamba bibie Hamisa Mobetto aligoma kabisa kwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz kumkutanisha mtoto wake pamoja na Tanasha Donna kwa sababu tu ya mitandao ya kijamii, na alidiriki kumwambia Diamond Platnumz kwamba watu wa mitandaoni wameshaharibu, ningemleta mwanangu hapo, lakini hizi figisu mitandaoni unajua sasa zimeshaharibu. Na Platnumz mwenyewe Diamond alifunguka kwamba hiyo ndio sababu ya Hamisa Mobetto kushindwa kumkutanisha mtoto wake pamoja na Nasib JR, yani Dylan ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz pia na yuko hapa hapa Tanzania. Alichokifanya Tanasha Donna, amekaa na mwanae na kuna video ambayo ametupostia sisi ama wale ambao tunaongea sana au vipi. Na bidada sifa yake kubwa ambayo ameipata Tanasha Donna, anamlea vizuri sana mwanetu Nasib JR, mtoto wa Diamond Platnumz. Tunaona anamlea vizuri sana kijana, anazidi kuwa na furaha siku zote. And pia ni kijana ambaye amefanana sana na baba yake au vipi. Kuna video hii ambayo ametuwekea kwenye ukurasa wake wa Instagram pale, tunamuona kijana wetu akiwa na furaha sana. Unajua imekuwa ngumu sana kumpata Tanasha Donna sasa hivi tangu amerudi nchini Kenya. Zaidi zaidi tunashirikiana naye vizuri kwa kututumia ama kutuwekea hizi video na taarifa zake zote amekuwa akizitumia sana kwenye ukurasa wa Instagram kuonyesha how au anakuwa anajisikia. Na unajua juzi kati pia alituinform kwamba sasa hivi anahitaji kuwa serious sana kufanya mziki ambao anafikiri pia ni future yake kubwa. Sasa ameamua kuwa serious sana na mziki ambao anaufanya, na kwa sababu anajua ni wapi anaelekea na mziki ambao anaufanya, basi ameamua kukomalia huko kwenye mziki wake yeye mwenyewe Tanasha Donna, na naamini anajua kabisa mziki unalipa au vipi. Kama utafuatilia vizuri utagundua kwamba Tanasha ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wakijui. Hawa ni kwamba watu walikuwa wanachukulia kama anafanya mziki kama starehe tu, lakini Tanasha Donna anafanya mziki serious, na ilikuwa ni dream yake ya muda mrefu yeye kuja kuwa mwanamuziki ambaye ataipeperusha bendera pia ya Kenya au vipi, na kuhakikisha siku moja Tanasha anakuwa nominated moja kati ya tuzo kubwa sana hapa barani Afrika na duniani, akichukua tuzo pale kwamba amefanya makubwa kwenye mziki, kwa sababu bidada anapenda sana kufanya mziki ambao anafanya Tanasha Donna. So nafikiri ni kumsapoti tu, sisi ndio jukumu letu pale tunapoona Tanasha Donna amefanya kitu kizuri tunaendelea kumsapoti, kwa sababu wanawake pia moja kati ya kitu ambacho wanakitegemea ni kuona Sisi tunawasupport ama tunawasupport kama wanavyosemaga wenyewe kwenye mziki mzuri ambao wanaofanya. Mimi naamini tukiwasupport wanaweza na kila kitu kinawezekana, kwa sababu mziki ni moja kati ya tunu nzuri sana ambayo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu na inatufanya sisi kufeel happy na kupunguza stress zetu zile, au vipi bana? Sasa tuendelee kuwaombea vizuri kama ambavyo bidada aliomba kwamba tumsupport kwenye game la mziki ambao anaofanya. Ametuonyesha video akiwa anafurahi na anamlea vizuri kabisa mwanae Naseeb JR Junior, au vipi? Wako na furaha kabisa, kijana wetu anaendelea kutabasamu, ana smile, na Tanasha ana deserve pia kuitwa mama bora kwa sababu anachokifanya na alichokifanya akiwa na mwanae kimeonekana kuwa bora zaidi na ana deserve kuwa mama bora. Najua pia that is the boss lady ali deserve na aliitwa time fulani mama bora kwa sababu amewalea vizuri sana wanae. Sasa Tanasha pia ana deserve kuitwa mama bora au vipi? Sijui kwa upande wako unachukulia vipi, lakini yeye akasema ni good mother. Naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock, yani GOSSIPA au vipi? Nafikiri time nyingine.